Mnamo tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka huu majira ya saa 5:30 asubuhi katika maeneo ya hospitali ya rufaa ya Mount Meru iliyopo jijini Arusha, Evance Florian, huyu ana miaka 17, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari Suye iliyoko jijini Arusha, alifariki dunia wakati akipatiwa matibabu katika hospitali hiyo baada ya kushambuliwa sehemu mbalimbali za mwili wake. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa chanzo cha tukio hilo ni ugomvi uliosababishwa na kudaiana fedha kiasi cha shilingi 3000 na kijana mmoja aliyefahamika kwa majina ya Ibrahim Shabani, ana miaka 18, mwanafunzi wa chuo cha ufundi Arusha, yani Arusha Technical College. Mtuhumiwa anashikiliwa na jeshi la polisi kwa ajili ya mahojiano na pindi upelelezi utakapokamilika, jalada litapelekwa ofisi ya taifa ya mashtaka kwa hatua za kisheria. Mpaka sasa mwili umehifadhiwa katika hospitali ya Mount Meru kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Aidha, tarehe 12 mwezi wa 11 mwaka huu majira ya saa 11 na dakika 35 za jioni katika kitongoji cha Tasa kiko kijiji cha Mangola, kata ya Mangola, wilaya ya Karatu, askari polisi wakiwa doria walifanikiwa kumkamata mtu mmoja akiwa na lita 305 za pombe haramu ya gongo. Jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi ili kuwakamata wale wote wanaojihusisha na biashara hii haramu. Mtuhumiwa anaendelea kuhojiwa na baada ya upelelezi kukamilika atafikishwa katika vyombo husika kwa ajili ya hatua za kisheria. Niendelee kutoa wito kwa wananchi kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi kwa kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu katika maeneo yao ili kuweza kutokomeza uhalifu katika mkoa wetu wa Arusha. Asanteni.